Kwa moja. Kwa mfano ukimtazama Max ameingia ligi ya Kongo msimu ule ilikuwa imesimama karibu ungo ya pili yote haikufanyika. Kwa hiyo Max alikuwa na miezi kama 6-7 hajacheza mechi za ushindani. Lakini ameingia Yanga game ya kwanza ile Yanga Day kama unakumbuka, wiki ya Mwananchi. Kila mtu alilimba jina la Maxi Mpia Nzengeli. Ni mchezaji ambaye aliingia moja kwa moja akaclick mule ndani. Kwa hiyo kwa Ikangawati naona ni issue ya kubadilisha mazingira, lakini ukimwangalia miguuni talent iko pale. Sasa tunarudi kwenye uhalisia. Yanga msimu huu mwishoni mwa msimu huu wanafanya reshuffle. Wanafanya reshuffle kweli kweli. Yaani kuna baadhi ya nyota wanawakata. Yaani wachezaji wanaondoka. Na kuna asilimia kubwa wanaenda kumpoteza Clement Mzize kwa sababu ofa ambazo ziko mezani sina uhakika kama Yanga watapishana nazo kwa Clement Mzize.
Yes.
Kuna hiyo possibility kwa asilimia 90 kwamba Mzize anafanyaje? Anaondoka. Kwa hiyo Yanga lazima wachukue wachezaji wa pembeni. Binafsi nadhani nazijua vizuri timu za Tanzania. Hatuna hiyo project ya muda mrefu kwamba mtu tutamsubiri misimu miwili mitatu. Hakuna kitu kama hicho.
Nakae sawa.
Binafsi nadhani inawezekana Ikangalombo mwishoni mwa msimu watu wakaangalia, okay, una kipaji lakini bado haujatupa tunachokitaka. Sisi tunaenda sokoni kutafuta mtu mwingine.
Na hilo nalizungumza kwa masikitiko makubwa kwa matarajio ambayo labda ulikuwa nayo.
Yeah, kwa sababu kama ingekuwa ni Europe, mchezaji anapewa muda. Kwa mfano leo unamuona Zirkzee yuko Man United, watu hawamkati mwisho wa msimu, wanampa muda, wanampa msimu wa pili, msimu wa tatu, mpaka wajiridhishe kwamba huyu mtu aliomo hayamo.
Yeye anasemaje Ikangalombo?
Leo tunamuona Mykhailo Mudryk na Chelsea.
Yes.
Chelsea walichonunua ni kipaji cha Mudryk, lakini mpaka sasa hivi hajawahi kuonesha, lakini Chelsea hawajamkata.
Yes.
Umeona, hawajamwacha. Kwa hiyo ingekuwa ni kwa wenzetu ambao wana project za muda mrefu, wanaweza kukupa huo muda wa kukuvumilia. Lakini hizi timu za Tanzania ni big results now. Tunahitaji matokeo ya papo kwa hapo. Kama hamna matokeo then tunakunyoa, tunaleta mtu mwingine. Kwa hiyo kama hizi mechi mbili tatu zilizobaki za ligi plus mechi mbili kama watafika finali kwenye kombe la FA, kama Ikangalombo asipowaonesha viongozi na mashabiki kwamba ana deserve kuendelea kubaki Yanga, watu wanamnyoa, yanamkuta ya Hafiz Konkoni, yani watu wanapita na wewe vizuri tu, hawaoni shida. Kwa hiyo ni issue ya yeye kujitafuta ni wapi anakosea.
Na too late. Yani ni too late kwenye hizo mechi ambazo atapata nafasi ya kucheza, hata akicheza kama Cristiano Ronaldo yule wa prime hawezi kuriski hivyo.
Bwana, no, hapana, hapana.
Mbona
Trust me nakwambia.
Hapana.
Mutale na sasa hivi anauwasha na dalili zinaonyesha yuko vizuri.
Hapana.
Ah, tusubiri. Mimi
Hapana. Huwezi kusema kwamba akicheza kama Cristiano Ronaldo watu wanamwacha.
Prime Ronaldo.
The Prime
Heshimu hapo.
Kaka,
Prime Ronaldo.
2008.
unamkumbuka Chiko?
Ashraf bana.
Unamkumbuka Chico Ushindi? Hebu ngoja, nani anamkumbuka Chico Ushindi?
Mimi namkumbuka
Chico wa Kubanza.
Unamkumbuka?
Kumbuka vizuri eh.
Mechi za mwisho yule jamaa alikuwa anafunga na alikuwa
Chiko
magoli makali kweli
anapambana kweli kweli.
kuna
kweli.
Unaelewa?
utofauti sasa kwenye scenario ya Chiko na
Ikangawati.
Ikangawati ni tofauti.
Kaka, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba yule mchezaji atasalia Yanga.
Chiko hakusajiliwa na Yanga, alikuwa kwenye trial, watu wanamwangalia. Yule hakusaini mkataba.
Kwa baada ya kuwashawishi kwenye zile mechi za mwishoni hawakuona haja ya kubaki naye.
Sasa unajua unampa mkataba mtu ambaye umeshawishika naye, lakini Ikangawati ana mkataba na Yanga. Kwa hiyo ukisema akicheza kama Ronaldo, hivyo unamjua Prime Ronaldo?
Kaka, si ndio
Ndio itokee kwenye hizo mechi
Yaani
yani ni kitu
zilizosalia
amejaribu kutoa tu mfano.
ambacho hakiwezekani. Mimi unakumbuka ule msimu wa kabla Gamondi hajaondoka. Niliwahi kumuuliza kitu kimoja Gamondi. Una mawinga, alikuwa anamzungumzia winga wa mwisho ambaye ni Orthodox, alikuwa ni Morocco, si ndio? Nilimuuliza kuna kipindi Morocco alikuwa anakaa bench. Nikamuuliza Gamondi, Gamondi, kwa nini una hao wachezaji ambao ni mawinga, natural wingers, akina Faridi Musa hachezi huko pembeni, akina Dennis Nkane, una opt kuwatumia viungo wako? Akaniambia sijui sabati vizuri, lakini unaweza ukanisaidia namba ambazo wananipa viungo wangu wakicheza pembeni akina Pacome na nikiwapanga hao. Sio kwamba sitaki kutumia mawinga. Ukiniletea Hussein El Shahati pamoja na Pestau wanacheza kwenye timu yangu. Simply watu ambao niko nao hawana hiyo quality ya kunipa kile ninachokitaka wakiwa wanacheza kwenye eneo la mawinga. Kwa hiyo ni kweli Yanga this time wamekuwa wakistruggle kutafuta natural wingers. Yule Ikangalombo yule sio mchezaji wa kucheza Yanga. Yanga ni kubwa kuliko yule mchezaji kaka. Yaani yule ni kama amepewa jezi na mchezo hauelewi.
Hajauelewa.
Yaani yule akacheze Kagera, timu ya Hansi
ambayo imeshuka hiyo.
Okay, timu iliyoshuka daraja.
kabisa kaka.
Timu ya watu wa sukari.
Bana, vipaji vipo vingi kweli kweli kama vya Jonathan Ikangalombo, lakini vinakosa support kama ya